Naitwa Engineer Newton. Mimi ni director na founder wa makampuni ya Lin Barbecue and Lin Collection, ambapo so far tuna makampuni mawili mpaka sasa. Tuna makao makuu ambayo yapo katikati ya Bamaga na Afrika Sana, mkono wa kulia kama unatoka Sinza Makaburini. Na hii ni branch mpya ambayo tunaizindua leo ambapo iko hapa Palestina. Hii inaitwa Lin Barbecue Annex. Ni branch ambayo itakuwa inauza vyakula vya aina ya chipsi, rojo, shawarma, miogo, bites bites za kila aina, chapati na kila kitu. Na burger pia tutakuwa tunauza na juice na soda na maji ya kila aina. Ni mgahawa wa kwanza kwa branch yetu ambao utakuwa unafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo tunafanya delivery na wanaotaka kuhudumiwa wanakuja hapa. Asanteni sana. Na pia yes.
Ni endelea.
Na pia tuna matarajio ya kufungua branch nyingine Dodoma ambayo itakuwa ni kampuni tanzu ya Lin Barbecue, itakuwa inaitwa Lin Barbecue Dodoma pia. Tunakaribisha sana, mtupe support. Tunajiamini tuna chakula kizuri ambacho sio ni cha mfano wa kipekee. Sinza nzima tuliona watu wanahitaji hii huduma tukasogezea karibu. Yes, Lin Barbecue, we listen, we serve, we satisfy.
Kwa nini masaa 24? Tumezoea migahawa mingi ama ni vibanda tu vya chips ambavyo vinafunga masaa 24 baadhi sehemu, lakini nyinyi vyakula vyote vitakuwa vinapatikana masaa 24.
Yes.
Kwa nini mmeamua kukava hilo?
Hii yote ni hatukuwa na mpango wa masaa 24, lakini kutoka kwenye makao makuu tumepata recommendations nyingi sana kwamba Sinza ni sehemu ambayo watu wanapenda sana starehe na watu wanapenda kutumia inapofika usiku na vitu kama hivyo. Kwa walikuwa wanakosa wapi wanaenda kupata chakula kizuri na usalama. Kwa hiyo sisi tukaona tuwafikie kwa kufungua branch ya kwanza ambayo itakuwa inafanya kazi masaa 24. Kwa kuhakikishia usalama, tuna ulinzi mkubwa na pia kwa kuhakikishia chakula ambacho kizuri na fresh muda wote. Ni hilo tu, ni maoni ya wateja wetu na maombi yao.
Na tunaona biashara inakuwa sana. Tulianza kule ulipozungumzia branch ya kwanza na hii branch ya pili biashara. Biashara ikoje? Wengi wanalalamika biashara ni ngumu na nini, lakini mnasoma. Nini wapi mna
Ninachoweza kusema biashara ni ubunifu. Ni ngumu, tunajua ni kipindi kigumu cha biashara, lakini ni kila siku timu ya Ilali inawaza tutoe nini, tutoe chakula gani. Kwenye ubora watoto unakuta wanakuja kwako, wanakusupport. Tulianza kwa udogo, hatukujua tutafika hapa, lakini ni juhudi zetu na kinatufanya tukue. Sio kama ni biashara ngumu sana, ni biashara ambayo inahitaji ubunifu na udedicate. Sisi ni wabunifu sana, unaweza kuingia kwenye page yetu ni lin_bbq.
Leo ni siku ambayo tunazindua Lin Barbecue Annex. Kiukweli hichi ni kiwanja cha kitofauti. Yeah, Lin Barbecue tunawapongeza kwa sababu vyakula vinavyopatikana hapa ni vyakula vya kitofauti, sijawahi kuona sehemu yoyote Sinza hii. Na ndio maana unaona mimi nimetoka Kinondoni nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kufurahi pamoja na Lin Barbecue, ambayo hii ni Lin Barbecue Lin Annex. Hili ni tawi letu jipya ambalo limefunguliwa sasa hivi. Nafikiri ni kipindi kizuri kwa sisi kuburudika na chakula ambacho kimetengenezwa katika kiwango kikubwa, na ndio kitu tunachokusubiria.
Lin Barbecue amefanya kitu kikubwa, na sisi kama maambasada tumekuwepo naye bega kwa bega tangu mwanzo, nikimaanisha wakati tunaanzisha Lin Barbecue ya mwanzo pamoja na Lin Collection ambayo inahusiana na masuala ya nguo pamoja na viatu, tulikuwa naye pamoja. Kwa hiyo siku zote tulikuwa tunatamani tuone ndoto yake inatimia, kwa maana ya kuanzisha matawi mengineyo kwa ajili ya kuinua na kuiweka sehemu nzuri Lin Barbecue. Kwa hiyo ni furaha iliyoje leo nipo kwenye utambulisho rasmi wa Lin Barbecue Annex ambayo iko hapa Palestina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.